Leo nilipata bahati ya kwenda kutembelea sehemu moja kwa binti moja ambaye anasumbuka na miguu kwa muda mrefu sana. Baada ya kukaa naye na kupiga naye story, niligundua mengi sana kuhusu yeye. Ni binti ambaye alionyesha kukata tamaa kwa mara ya kwanza, lakini baada ya kusikiliza kwamba hauna kizuizi, hakuna kizuizi kwenye maisha, ameamua kubadilika jumla na kuwa mtu wa kipekee wa kitofauti sana na kuinuka kutoka kule chini alikokuwepo mpaka kuinuka na kuja juu. Lakini pia anatafuta watu ambao wanaweza kumsapoti. Kwa mimi peke yangu siwezi, lakini pia naamini watu wenye mapenzi mema wanaweza kumsupport. Binti huyu anaitwa Getruda George, ana ulemavu wa miguu, hawezi akatembea vizuri. Alikuwa amekata tamaa kwa muda mrefu, lakini naamini baada ya kusikiliza ule ushauri wangu atainuka na kufika mbali zaidi. Ni mtu ambaye ameonyeshwa kuwa na sanaa ya ususi, anatengeneza makapeti, lakini pia anajishughulisha na sanaa ya uigizaji. Kwa sasa amestop sanaa ya uigizaji kwa muda, ila naamini kwa sababu nimekutana naye basi nitampa sapoti, lakini pia nahitaji sapoti nyingi sana kutoka kwa wengine ambao wanasikiliza video hii kumsapoti yeye ili aweze kufika mbali zaidi. Sapoti zenu za kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia sapoti kama sapoti zingine, yani chochote ulichonacho unaweza kumsaidia. Namba za simu utaziona hapo mwishoni. Lakini pia anatamani kupona hilo tatizo lake, japo hajapata zile sapoti ambazo watu wanaweza wakamsapoti, kwa sababu ukiachana hiyo sana hiyo shida ya kutembea vizuri, kuna shida nyingine ya kiafya ambayo anayo, lakini pia hawezi akasema, tuwezi tukasema public, kwa mtu anaweza akampigia simu moja kwa moja mwenyewe akawasiliana naye ili aweze kujua namna ya kumsaidia. Nawahamasisha vijana wengine ambao mlikuwa mmekata tamaa, yani kufika hatua ya kusema kwamba hapa haiwezekani. Kama huyo binti ameweza kunyanyuka kutoka hali ya chini na kuanza kujitambua saizi kwa kusikiliza clip ambayo nilisema hamna kizuizi kwenye maisha, wewe ni nani ambaye unaweza ukaendelea kubaki hapo chini? Kwa kuanzia saizi inuka, nyanyuka, zako na mbali utafika. Usikate tamaa au kusikiliza maneno ya watu yakakukatisha tamaa. Una ndoto kubwa, una kitu kikubwa cha kipekee ndani yako ambacho ukikifanyia kazi basi utafika mbali sana. Naamini wewe ni future ya kesho. Toa support yako leo ili uweze kubarikiwa zaidi. See you.